Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Hii bwana ni baada ya kumhusisha yule bidada ambaye ameonekana akicheza kama ZUWENA katika track ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la ZUWENA, moja kati ya ngoma ambazo zimepata sifa nyingi sana sasa hivi hapa Bongo. Baada ya Diamond Platnumz bwana kuachia hii video ya ZUWENA ambapo watu wengi sana wamependa maudhui ya ile ngoma. Ni kwamba Diamond mule hajaimba vitu vya kujisifia, mambo ya bata wala nini wala mambo ya kitotototo kama chitaki. Ni kwamba humu ndani Diamond ameimba vitu ambavyo kweli vipo katika jamii. Sasa baada ya Diamond Platnumz bwana kuachia ngoma hiyo, ni kwamba watu wengi sana kiukweli wamekuja kuizungumzia sana na imezidi kutrend kutokana na vituko au interview ambazo amekuwa akizifanya bidada ambaye amecheza katika hiyo ngoma, amecheza katika nafasi kama ZUWENA. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba bidada huyo, kama unakumbuka vizuri, alishawahi kuhojiwa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana huaga wanapenda kuwahoji au ma video vixen baada tu ya kazi kufanyika, huaga wanapenda sana kuwahoji kuhusiana na swala zima la kipato ambacho amejipatia katika hiyo video, na hicho ndicho kitu ambacho ameulizwa huyu bidada ZUWENA mara tu baada ya video hiyo kutoka, na yeye pia kujizolea umaarufu. Tumemwona akiwa anafanya interview nyingi tu, tukamwona hata pale Wasafi pia alienda kufanya interview ambapo alikutana na Diamond kwa mara nyingine tena uso kwa uso, wakakumbatiana, wakapiga story, wakapiga picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba bidada huyu bwana ZUWENA aliulizwaga, kama unakumbuka, kuna moja kati ya interview ambazo zilisambaa sana mitandaoni ambazo zilimuonyesha bibie ZUWENA akiwa anaelezea kiasi cha fedha ambacho alicholipwa na Diamond Platnumz baada ya kutokea katika ile video. Sasa katika ile interview bwana, bibie huyu alisema kwamba amelipwa dola 705 ambayo ni sawa na milioni 17 za Kitanzania kwa mujibu wake yeye. Wakati huo ni kwamba inafahamika kabisa kwamba ikiwa dola moja ni shilingi 2000 kama na 300 hivi za Kitanzania, it means kwamba dola 705 ni kama milioni 1,600,000. Umeona eh? Sasa yeye amesema kwamba amelipwa dola hizo, lakini kwa Kitanzania ni sawa na milioni 17, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi kutokana na kitu hicho ambacho alichokizungumza, lakini watu wakawa wameshapuuzia, wakajua kabisa kwamba hapo alikuwa amefanya hivyo makusudi kwa ajili ya kutrend, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya vibonzo ambavyo vinawafanyaga watu wengi sana wa trend huko mitandaoni. Sasa kwa mujibu wa binti huyu ZUWENA bwana, baada tu ya kufanya hivyo bwana, kuna issue ambayo imekuja kufuatia. Yaani kuna kitu ambacho kimefuatia ni kwamba amefanya interview ambayo sasa ni serious, amefanya serious interview na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana, katika interview ambayo amefanya binti huyu na Mange, ameelezea kiasi ambacho ni exactly ambacho alicholipwa na Diamond Platnumz, ambapo yeye mwenyewe amedai kwamba amelipwa 500,000. Hata ile bilioni yenyewe kumbe haikufika, ni kwamba amelipwa 500,000, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae kuona kwamba imekuwaje bwana binti huyu amelipwa 500,000 wakati alipelekwa kwa ile video. Inasemekana ile video bwana imeshutiwa Arusha, na pia vile vile walilala hotelini, na anadai kwamba yeye alilala hoteli moja, yani hoteli ambayo alifikia Diamond Platnumz, na yeye pia alifikia hapo hapo na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa amefunga vitu vingi sana akidai kwamba ni moja kati ya experience nzuri sana katika maisha yake. Na pia vile vile amedai kwamba Diamond Platnumz amemheshimisha kweli kweli, yani amepata jina huko mitandaoni na hata sehemu ambayo anakaa katika jamii ambayo inamzunguka imekuwa na heshima fulani hivi kwake. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba bibie ZUWENA bwana amekuja kufunguka tena kitu kingine, yani issue nyingine kidogo hapo kwamba amelipwa katika ile video, amelipwa 500,000 tu, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana washangae na imezua mjadala mzito sana, kwa sababu video ambayo Mange Kimambi ameisambaza huko mitandaoni kama kule Instagram ni kwamba inamuonyesha binti huyo anataja kiasi hicho cha hela ambacho amelipwa, yani 500,000, alafu akawa anamwaga machozi, yani analia sana, kitu ambacho kimewafanya watu wamuhurumie kwamba labda hela aliyopewa ni ndogo kwa namna moja au nyingine, au namna gani vipi. Bwana, nataka usikilize hapa jinsi mwenyewe alivyokuwa akijibu.
Alikulipa Sijakosea kitu. Diamond alikulipa 500,000 ya Kitanzania.
Niliona kama Diamond ni kakaangu kabisa.
Ulisema nini baada ya kukuona kwenye video ya Diamond?
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huko mitandaoni bwana, watu wameelewa wenyewe walivyoelewa. Kwa mfano, kuna mtu mwingine hapa ameposti hiyo video akasema kwamba bwana, huyu si ndo dada aliyesema kwamba amelipwa kumbe huyu dada amelipwa 500,000 jamani, na sio dola 705.
Watu wanajiuliza hivyo kwa sababu mwanzoni alisema kwamba amelipwa, alichanganya watu akasema kwamba amelipwa dola 705, alafu akasema kwamba amelipwa milioni 17, alafu sasa hivi amefunguka, ukweli ni kwamba amelipwa 500,000. Sasa watu wanashindwa kuelewa kwamba kipi ni kipi, washike kipi, waache kipi kuhusiana na hii issue ya huyu bibie Zuwena wa Diamond Platnumz ambaye ameapia katika ile video ambayo tumeiona kule mitandaoni. So mambo bwana yamekuwa ni moto kweli kweli, na hata Mange mwenyewe amepost akasema kwamba bwana, amesema kwamba bwana, kiukweli tumekaa chini na Zuwena wa Diamond Platnumz this time amekuwa mkweli sana kuhusiana na maisha yake, na pia vile vile amefunguka mambo mengi, na pia ameongea ukweli kuhusiana na kiasi cha pesa alichopewa na Diamond na mtabaki mkishangaa, hamwezi mkaamini kiasi hiko. Amesema hivyo, na pia vile vile Mange akamalizia kwamba kiukweli yeye mwenyewe anamuonea huruma binti huyo. Sasa sijui anamuonea huruma kwa kipi, lakini huku sasa wabongo bwana wamekuja na ya kwao. Comment za Watanzania bwana zimekuwa tofauti kidogo. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comment. Kuna mtu amesema kwamba hey, huyu alisema kwamba amelipwa milioni 17, ghafla leo hii imefikia mpaka 500,000. Lo. Kwa mtu anasema huu ni uongo bwana, hata hatumuelewi huyu dada anachoongea. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kipi ni kipi sasa, mbona kila siku anatoa majibu tofauti? Kuna mtu anaitwa Lasme Ena anasema kwamba sasa 500,000 ni hela ndogo kweli kwa maisha haya, na bado anapiga show kama kawaida. Tosheka na kidogo dada, sababu hujui Mungu kakupangia nini. So hivyo ndivyo watu walivyomshauri. Of course kwa kiasi hicho sio hela mbaya kulipwa 500,000, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kabisa tunamuona katika kama video vixen. Sio mwanzo mbaya, na amefanya kazi na mtu mkubwa kama Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameshamfungulia milango kwamba hao madirector wa movie pamoja na TV series hizi waanze kumtafuta, wampe fursa na yeye pia awe anaigiza. Kwa hiyo hiyo kuonekana tu pale, hata kama ingekuwa ni bure, tayari ilishampatia jina na pia vile vile imempa mileage kama hivyo jinsi Diamond alivyompromote. Na pia vile vile ni kwamba ukizingatia vizuri ni kwamba sasa hivi sasa ni yeye mwenyewe tu atakavyocheza hii ngoma ndivyo ambavyo atazidi kupiga hela kwa siku zinavyozidi kwenda. Kama Mandonga alipata tu chance ya kupanda ulingoni akapigwa, na mpaka leo hii anafanya vizuri na anaingiza fedha na madili mengine kibao yanakuja. Sasa ni yeye mwenyewe tu ambwande. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So kuna watu hapa wamemwambia kwamba hiyo hela aliyolipwa inatosha, hiyo 500,000 inamtosha kabisa, wala asilalamike. Lakini inavyoonekana ni kwamba amelalamika kuhusiana na kiasi hicho na michozi ikamtoka. Sasa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kumbe Zuwena ile 500,000 ya makeup ndo uliolipwa na Diamond Platnumz. Nimejikuta nalia na mimi jamani. Okay, yeah, hii issue ya kwamba alisemaga kwamba makeup yake ni 500,000 ni kipindi alivyoendaga Wasafi wakati anafanya interview pale Wasafi FM, alizungumzia hiyo issue akasema kwamba yeye 500,000 ni makeup tu ya usoni. Lakini kumbe bwana malipo ya video nzima ni shilingi 500,000. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kwa nini hawa watu waga wanasema uongo au ni makusudi tu ili mradi wa trend? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.